Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minal muslimuna wa minal qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu ya marohani au za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa baad. Mwanzo wa kipindi chetu cha leo au somo letu la leo la Sauti ya Mzimle, vipenzi vyangu popote mnaponiangalia na kunisikiza duniani, ningependa kushukuru mchango wa bwana huyu aitwaye Mwathi Munjiru Athamaki. Ningependa sana kwa kipindi chetu hichi kumshukuru sana bwana huyu aitwaye Mwathi Munjiru Athamaki akiwa Thika, kaunti ya Kiambu, karibu na Nairobi. Mwathi Munjiru Athamaki akiwa Thika, kaunti ya Kiambu, karibu na Nairobi. Ningependa kumshukuru sana kwa namna anavyoniandikia mchango wake kwa somo au kwa faida ya Sauti ya Mzimle. Leo ameniandikia hivi, ameniandikia akisema: jambo kaimu, jambo kaimu, jambo kaimu, utajiri wa marohani kwa jumla inaweza pungua chochote katika gharama zake. Nimefurahi kwa somo hiyo kwenye YouTube. Asante sana kaimu, nitapambana sana, nitapambana sana kufanikisha jambo hili la kujitengeza ili nipate utajiri. Swali lingine ni kuwa, je, mtu akiwa mbali na nyumbani kwake atafaulu vizuri? Yaani kinafaulu vizuri au hakitofaulu kitu hichi? Maana kuna maelekezo mingi umesema kwenye YouTube mtu anatakiwa kufanya akiwa nyumbani, kama je, uko kazini au uko Arabuni, kazi hii itafanyikaje? Itakuwa ni vizuri au ni vizuri zaidi ukiwa umerudi kutoka Arabuni? Akasema kisha, swafi swafi, hii lazima nifanikishe, nitoke kwenye umaskini kabisa, Mfalme Kaimu. Mashallah, mashallah, mashallah. Ni jambo zuri na ni jambo jema, ni jambo zuri na ni jambo jema, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, panapopatikaniwa watu katika kuisikiza sauti hii na wakasema tutaitendea kazi. Haijawa ni faida mtu kusikia tu akayata kama yalivyo. Maanake kuna baadhi ya watu wengi duniani wao ni wale qalu sami'na wa asaina. Qurani yasema qalu sami'na wa asaina, yani wamesikia lakini hawatofanya.
Lakini kuna watu wazuri wakisikia mazuri wao husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutafanya, tutajitahidi, tutajitetea, tutajitengezea, tutakutafuta na vile vile tunataka kufanyiwa mambo. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewaepusha na sifa zile tatu mbaya. Qur'ani yasema sifa tatu ambazo ni mbaya, sumun bukmun umyun, mtu kuwa kipofu akawa kiziwi kisha akawa bubu. Kipofu, kiziwi na bubu, hawa watu ambao utajisumbua ukizungumza nao. Wenyewe Waswahili wakakwambia sawa na kumpigia gita mbuzi. Kuna watu waweza wakasikiza wakafata, kuna watu waweza wakasikiza wakawacha. Sasa katika makundi mawili haya, mwenye kusikiza na kufata ni mtu bora sana, ni mtu ambaye ana mwelekeo katika faida ya kusikiza. Mambo mengi hufai kusikiza ukayawata, kwa sababu ni sawa na kunini, ni sawa na al-idhaa, ni sawa na kupoteza, umpoteza. Na wajua siku zote, kwa mfano mtu akupe kitu, shaelewa, akupe mfuko una chakula, akwambie hapo ndani kuna sambusa, kuna mahamri, kuna kababu, kuna katilesi. Nataka leo asubuhi ukienda nyumbani kwako ukinywa chai unywe na vitu hivi. Sasa mtu ankuandalia vizuri, ankupa chakula kizuri, mara unkwenda ndiani ukaa mahali unainuka unauata mfuko, ukwenda zako nyumbani, fika nyumbani wajiuliza ule mfuko wangu wa chakula uko wapi? Ukitanabai ukirudi kule ulikouata au ukifikiria likaa wapi, ukienda ukiangalia hakuna. Sasa wakuta wewe umpata lakini umpoteza. Huku ni kubaya sana. Au pesa utoke nao enda mahala kununua kitu, ufike ndiani kuponyoke, hujui iliko. Ukifika kule unapokwenda, wafika waangalia, watia mkono mfukoni, hakuna kitu. Sasa hujui hata nyumbani au ilianguka ndiani. Ukirudi kuitafuta ndiani huipati, hakuna chini, na ukienda nyumbani hakuna. Basi utaona mtu pale atasinywa nafsi yake na atatamani kulia. Wallahi, kupoteza kwa liza. Sasa sisemi kupoteza chakula wala pesa, tuje katika kupoteza nini? Ilmu, manufaa. Ilmu manake manufaa. Waweza ukapuuza maneno haya ninayosema hivi sasa, miaka ijayo ukaja ukakumbwa na janga la nini? La majuto. Ukaingia katika janga la majuto kuwa mimi nilikuwa nikimsikia Mzimle akisema, mimi nilikuwa nikiyasikiza maneno yake, lakini sikuyafanyia kazi. Sasa nataka kuyafanyia kazi, lakini huyo Mzimle hayuko. Mambo ya dunia ni hayo, mara wamtafuta umtakaye humpati tena. Dunia kwani ya kila mtu? Dunia ya mmoja tu, akitaka wakaa, akitaka waondoka. Nasikia watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua ashaondoka. Alipotoka tumboni kwa mamake ni inna lillahi, akiondoka ni inna ilaihi rajiun. Huyo bwana fulani mvipi? Mwambia yule bwana hayuko bwana, kufa. Ansafiri yule. Saa nyingine yafaa mtu apatilize wakati. Unachofunzwa kifanyie kazi kwa ule wakati, lakini kwa kukipotezea wakati au kupuuza, kisha uje ukitafute wakati hauko, basi itakuwa kama mkulima aliyelima shamba kisha akawatia manyani wakala vyakula baada ya kuwa shamba lishakuwa, alafu akarudi na magunia atakavuna, akiangalia hakuna kitu shambani. Ampanda patupu. Yeye alipanda mimea ili aje avune, lakini alipanda patupu. Baada ya kupanda waliokula wengine, siku ya kuvuna yeye hana chochote katika atakachokivuna katika kupanda kwake alipojitoa jasho. Hasa mambo mengine yapatilize kwa wakati. Hii ni faida nakupa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning. Usipuuze jambo katika huu ulimwengu. Jambo lolote utakaloliona lina manufaa na wewe au lina faida na wewe Au pengine umfunzwa litakutengezea, basi usilipuuze. Lifate si kwa unyo unyo, lifate kwa kulikimbilia, au lifanye kwa wakati, au lifanye mara moja, ili ubahatike na wewe kuwa katika hawa ambao watakuwa wanufaika, wampata maana na faida. Kesho useme mimi nilisikia maneno kwa Mzimle au kwa Mfalme Kaimu nikayafuata, alhamdulillah, leo mimi mwingine. Usije kunifata miaka ya nyuma huko ijayo, au Kiswahili asema miaka ya mbele. Usije kunifata miaka ya mbele ijayo huko ukaja na kilio au ukaja na majuto. Tendeni kazi. Mimi nawatia katika class ya kufanya nini? Ya kuwafunza mambo. Yatumieni muyafanyie nini? Muyafanyie kazi yasemayo. Kama utafanya vile ninavyosema, siku moja utakuja kumbuka kuwa wewe kwa kufaidika kwako, na vile vile kwa kuwa ulitoka kwenye matatizo yako na maradhi yako, na vile vile rohani wako alituliza, akatuliwa, yani akatulia, akawa sasa yuwakufungulia mianga yako na watoka kwenye umaskini na ufukara na ombaomba nyingi. Utakumbuka haya yote nilipafaidika baada ya kuisikiza sauti ya Mzimle. Baada tu ya kuisikiza sauti ya Mzimle ikanifaa mimi mwenyewe mwenye kusikiza, hata yeye msemaji haikumfaa. Kama nilivyosema jana, kunayo manufaa, na aliye muhimu mwenye kuzungumza na mwenye kusikiza, mwenye faida kubwa mwenye kusikiza. Apataye mwenye kusikiza, si mwenye kuzungumza. Kwa sababu hiyo insaidika tairi kuwa na mfuro au kuitoa tairi ikapeleka gari ikiwa ina nini? Ina ule upepo ndani. Haiangalie tairi ikikosa upepo. Sasa nyinyi ndio upepo, mimi ni tairi. Kwa hivyo nitanufaika kwa sababu ya kuwanufaisha nyinyi. Ndio tuende mbele. Sasa huyu bwana mashallah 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 amenifurahisha sana. Yuwafuatilia kipindi na yuwataka kufanyiwa kazi zake, na yuwauliza kuwa je, tutaanza wapi na gharama yake iwe takhfifu gani kidogo nishukishe kaimu, na tufanye ili jambo kwa haraka, na vile vile tuwe nini, tutanufaika kwa yale ambayo wewe untuelimisha nayo au untupa faida nayo. Kwa sababu kuelimisha ni kumpa mtu jambo, na mtu akipewa jambo alipokee kwa mikono miwili, lije limfae yeye, limfae mwanawe na mjukuu wake na kitukuu chake mpaka mwisho. Usifanye mambo ukayawata yakaharibika, kuja kumharibia mwanayo, ukamharibia mjukuu wako na kitukuu na mpaka hao wa mwisho watakaokuja. Kuna mambo saa nyingine twayafanya yani kwa kuyapuuza, kisha yaja kukuacha wewe, yaja mwata mwanayo, mjukuu wako, kitukuu chako, wawata mahali pabaya watu. Na hili ndio jambo mimi nalikasirikia. Kwa mengi yanawatesa watoto na wajukuu hivi sasa ni maaila ya wazee wao, ni makosa ya wazee wao, ni puuza puuza za wazee wao, na vile vile ni kule kuwa mtu alijifanya hataki, na yeye ni mtakaji, lakini wa baadaye. Ni kama mtu kukataa choo. Wewe ulisikia mtu akakataa choo? Hati mimi ninakula ninashiba, lakini najiringa, sitaki kwenda chooni. Ni kwa sababu choo hakijaja. Kikikuja sasa, kikija usiku, kikija kesho, choo utakitafuta, hakuna anayekunya kitandani. Utakiendea choo tena, utakiendea kwa namna ya kukikimbilia haswa. Kwa sababu gani? Usije ukanya kitandani au ukanya ndiani, ukaitwa nani? Ukaitwa mchafu, ukawa wanuka, watu wote wakukimbia au ukapigwa nini hii matusi na matukano. Kwa nini mtu mzima wewe wanya surualeni, wanya mahala si chooni? Kwani wewe huwezi kwenda chooni? Ukafananishwa na mtoto mdogo anayekojoa kitandani anavotukanwa. Hapa kuna umuhimu wa watu kufuatiliza hizi darasa za Sauti ya Mzimle, kuzitendea kazi, si kusikiza tu. Huyu bwana anifurahisha sana niliyemtaja hapa, yeye ataka utendaji wa kazi, kuzifanyia kazi darasa, na ndio muhimu hii nawafunza, ili kama utaishi katika life system hii ya kuwa kuna mambo wewe usoma kwangu na utayafanya, na yale ya kufanywa usubuhi, kuna kufanywa usiku, kuna ya kufanywa mchana, kuna kufanywa siku moja, kuna ya kufanywa siku zote, kuna ya kufatilizwa mpaka mtu akapata lengo lake au haja yake au akafanikiwa. Mambo mengine mazito ukiyafanya huwa hayatukui, hayawi kwa muda mfupi, hayawi kwa muda mfupi, yatachukua muda mrefu. Lakini nawe mtafutaji hachoki mpaka upate. Ujue ukichoka umpata. Hii ndio sera ya Mswahili ambayo imewekwa katika maneno yenye kufanya nini? Kukulekeza wewe katika jambo kuwa hakuna ambaye apaswa kuchoka mpaka ukiamini unchoka, uamini kuwa umpata, ukione kwa mkononi. Lakini wewe hujapata, wachokeani? Kwa nini wachoka na wewe hujapata? Ndio maana Waswahili wakasema au Arabu wakasema almuhtaju khanith, mwenye kutaka hachoki. Yani hufanywa kila aina ya mambo na majambo, ili kwa sababu gani afanywa hivyo? Kwa sababu pengine akatae au awache au aseme basi, lakini hakubali. Madamu yeye ni muhtaji, yeye mwenye kutaka, wallahi atafanywa kila la kufanywa, yeye bado yu hapo hapo. Wewe usiache kazi, mateso yote unayofanywa na bosi wako wewe ukaa tu. Asema mimi siwezi acha kazi. Mimi bana nikiacha kazi nitalala wapi? Nitakula wapi? Nitasomesha nani? Nitapeleka hospitali nani? Na mambo mengine nitamvisha vipi mtu? Sasa pengine majukumu ya mtoto, majukumu ya makodi, majukumu pengine ya kusomesha elimu. Sasa waona mtu kama ana majukumu, wallahi huwa ni khanithi. Huwa yakubali afanywe ya kufanywa yoyote afanyike, ili mradi tu yeye ajafanye nini? Apate alitakalo. Sasa akiambiwa inama atainama, inuka atainuka, lala atalala, ruka ataruka. Kwa sababu gani? Yote hayo yakubali kuyatumikia. Yeye ni muhitaji, yeye ni mtaka, yuwataka, na mwenye kutaka wallahi huwa hachoki hata mpaka alipate lilitakalo, basi ndio utaona sasa ashachoka. Kwa hivyo katika jambo kama hili tunataka tujue kuwa ulimwengu tulioumbiwa na Mungu hatukuumbwa kuchoka, japokuwa kuchoka katika tabia za kimwili au viungo, hata kiakili pia, lakini hatufai kuchoka, kwa sababu ukichoka kama wata jambo ambalo wewe hujalifanya nini, hujalipata, mpaka upate ndio uchoke. Watu enda mbio. Sasa nitakwambia kuna mtu alitafuta bila kuchoka na alipopata pia hajachoka. Hebu niambie wewe, yeye ndiye ambio kuitafuta atengeze zuri la dunia mpaka alipata hajachoka, na akilipata pia ashalipata bado hajachoka. Wewe ambaye hujapata wachoka vipi? Nijibuni swali langu, jibuni hili swali. Wewe ambaye hujapata wachokeshwa na nini? Kwa nini ukae uchoke useme mimi na give up, mimi naachilia mbali, mimi sifanyi tena? Ukifanya hivyo utajikuta sasa wewe umelemaa, yaani umekuwa mtu ambaye sasa huna chochote ila isipokuwa upange safu na upange zamu, na vile vile ukimbilie watu mabarabarani. Ukiona mbunge apita enda mbio amfuata, yenda na gari, wewe enda mbio na miguu, utamfikia wapi? Wataka umfikie tu umwambie leo kubaya bwana, nataka chai. Leo kubaya bwana, hebu nipe kitu kidogo ngaa na mimi kalishe familia. Kuna watu huwa wenda mbio kushinda gari za viongozi, basi kimbilia mpaka i overtake wa mbele yake, gari apiga breki, kiongozi ashuka ampa kile ambacho ataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijiata kutopata, alijiata kutotafuta, akawa nacho, alipuuza. Sasa kutafuta kwake kwa kutoa jasho, kutafuta kwake kwa kutaabika, na kutafuta kwake vile vile kwa kujikalifisha, yani kujilazimisha. Haya mambo ambayo utaona mwanadamu sengine apata shida. Almustamiina alkiram, yasikizeni maneno yangu vizuri ya sauti hii ya Mzimle, muyatendee kazi. Usisikize tu kayata baada ya kipindi ukasema kuisha. Baada ya hapo jiulize wewe wataka kufanyiwa nini katika hali yasema, na kuna umuhimu gani kwa rohani wako kufanya haya mimi yasemayo. Na mwisho, je, ikiwa utajaliwa kuyafuatilia, faida yake iko au hakuna? Jawabu au uhakika ni kuwa faida iko, tena kubwa, tena ya kujitegemea, si kutegemea watu. Tuna watu wana tabia za kutegemea watu.
Na mwisho wewe waambiwa hata nduguyo usimtegemee. Sema Waswahili wasema mtegemea cha ndugu ufa maskini. Wewe uliona ndugu yako yuko atakufaa, ndio hakukufaa kwa chochote, mpaka ukufa huna mbele huna nyuma, au unkosa kila kitu. Sasa hapa yataka watu waende mbio. Dunia hii yenyewe enda mbio na sisi tuendeni mbio. Kutafuta ni lazima uende mbio, usichoke, usikae mahali ukavuta pumzi. Maadamu hujapata, tafuta sabili. Sabili ni ndia zile ambazo Mwenyezi Mungu ameweka za kutafutia mambo bora yasiwe machafu wala yasiwe mambo maovu mabaya, wala yasiwe mambo ya kishirikina wala ya kishetani basi. Lakini madamu jambo la kisawasawa lina mwelekeo, lina faida, lina utamaduni, lina mila, lina desturi, watu walipata. Watu walipata duniani, tena wakanufaika nayo watu. Wakayawata kwa watoto, wakayawata kwa wajukuu, wakayawata kwa vitukuu. Hata nikikwambia kweli, watu waliotangulia wampata sana kuliko sisi wa sasa. Mzee wako ankufa anata kiwanda chaingia nyumba 2000 ndani. Leo wewe ukijulikana unacho, basi ukiambiwa ukijisifu na kiwanda, kiwanda cha nyumba moja tu. Kijijumba chako ndo kinkati ndo kiwanda. Watu walikuwa na viwanda. Kiwanda kina nyumba 2000 ndani. Nyumba zote zalipa kodi kwa mtu mmoja, yeye mwenye kiwanda. Na ankufa babu yule awatia nyingi kile kiwanda. Muganyana mapande mapande, kila mtu alikuwa mmiliki na mwenye haki zake na tajiri. Wengine wanatajirika kwa mali za mababu. Leo mababu na mambo yao watu wayadharau, wayaone puuza, na watu hawayaoni umuhimu wake. Unao umuhimu kwa sababu hata hicho ambacho wewe kilikunufaisha au hicho ambacho wewe ulikipata au hicho ambacho sasa hivi wakikaa ni cha huyo babu au huyo nyanya. Angalia wengine ati, oh, wajua wazee wetu wapotofu, oh, wajua mambo ya zamani, wajua sisi bwana, hiyo mambo yalipitwa na wakati, yalipitwa na wakati. Mbona nyumba haipitwi na wakati unaoikaa ya babako au babu yako? Mbona haipitwi na wakati ukasema wajenga yako au wakodisha yako? Wakea nyumba gani? Nyumba unaokaa ni ile ya wazee wako ulioatiwa. Shaelewa? Kiwanda au mali unazomiliki za wazee wako ulizoatiwa. Jasho lako liwapi wewe ulifanya mwenyewe? Hauna. Kwa hivyo watumia jasho la nani? Yule yule anayemdharau na kumsema vibaya na kumnini? Kumkana. Shaelewa? Kumkata kizazi. Wafika mahali mpaka zaulizwa wewe ni mjukuu wa kina fulani. Mimi si mjukuu wa kina fulani. Kwa sababu wazee wako walikuwa wakijulikana kwa jambo fulani ambalo wewe unaona ni aibu. Sasa wawakana, mimi si mjukuu wao. Wamkataa, mbona mali yake ukatai? Mbona mali yake ukatai? Mbona alichokiata ukikatai? Mbona ukipigania tena wengine wakinyimwa, waenda mpaka makotini, waenda fungua file case, wataka ushindani wa kulazima upewe. Wewe ulikuwa ukikataa kile, ukishamkataa yeye. Madamu yeye si mtu kwako, chake pia si kitu kwako. Twashangaa sisi, wewe wakataa lao, wamkataa wako, wataka lake. Chelewa? Wamkataa wako, wataka lake. Kwa nini? Huu ni upuuzi wa kupitwa na zile nini hii sensa za wazimu. Yaani hana tofauti mwendawazimu na wewe. Chelewa? Wewe mwenyewe ulapo ndio unyapo. Wapatukana mahali ambapo pakufaa. Wapatukana. Hivyo wamtukana babu yako na nyanyako, wampuuza babu yako na nyanyako, waata mambo ya asili ya babu yako na nyanyako. Na pale pale ndio wewe unufaika kijumba unachokaa chao, mali unazotumia zao, jina lililokuinua juu kwa heshima yako lao, damu unaoitumia uzaliwa na wao. Kwa nini wewe saa nyingine mpuuzi hivi? Kwa nini wapuuza wakati wewe ni wao na mwata kwao hana lao? Sasa wewe ukifa ukikanwa na watu wako, wao wakikukana walio familia yako, kutakuwa na kosa gani? Kwa sababu wewe ulianza kukana wewe. Tuateni kuwatoa nyuma na nini? Na uwepesi wa akili. Akili zifanye kazi sahi. Wale wewe sio kumsikiza asemaye, mwate mwingine aseme atakalosema, yeye halimfai wala halimdhuru. Wajua kuna watu duniani haliwafai wala haliwadhuru, lakini wewe la kufaa la kudhuru, ukilifata la mzee wako, wewe pia utakuwa kama wao.
si fukara. Ukiliwata utakuwa maskini. Sasa swali laja hapa, ukiliwata ukiwa maskini, yule ambaye wamwogopea maneno yake au wamwogopea undugu wako na yeye au jambo lolote liwalo, atakumiliki? Yani atakupa lake, akwambie tutumie pamoja? Atakuita nyumbani kwake akwambie, madamu sasa wewe huna mke, mkimbiwa na mke huyu wangu, tuwe pamoja, tushare. Nataka mke wangu awe wetu sote wawili, mimi na wewe. Mimi nikimpanda usiku, wewe utampanda asubuhi. Ana nyumba mimi hii nitaka tushare pamoja mimi na wewe, tuigawanye vipande viwili, nusu kwako upande wa kulia, kushoto kwangu. Na mali mimi naatiwa na wazee au mali yangu, nataka tugawanye hizi mali, kupe nusu nichukue nusu. Wako watu kama hao leo, wako watu kama hao, ukiwa wewe unkosa atakupa. Wakati ya kuchochea kwa wewe watana na upuuzi, wewe watana na ujinga, wewe watana mambo ya zamani, wewe watana na shirki, wakati hata yafanyao si shirki kamwe. Ni mtu kutafuta ili apate, au ni mtu kujitetea ili asizongwe, au ni mtu kujitengezea ili kizazi chake kisio fukarani na umaskini, kwenye umaskini. Sasa wewe usikiza ya watu mpaka umri ukwisha. Ukiisha umri wao yao yawaendea na jamii zao na wana wao na jukuu zao, wapita wakikureresha wewe neema walizonazo, majumba, magari, mapesa, wao wala mazuri, wewe umbakia sasa. Hayo nakwambia, wakimbilia gari la mbunge ukalipigie breki kwa mguu wako. Wako watu viongozi wengi wapata tabu, waomboa sana ba na mafukara na maskini. Inshallah, kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, usisikize neno la mtu, halitokufaa wala halitokunufaisha. Fanya mizani ya akili yako, ujiangalie wewe, kisha utadabar. Qurani yakwambia faliyatadabar, utadabar, yani uangalie mwanzo ulikotoka na huko uendako. Wewe utakuja kuwa katika hali gani, na uliyemzaa atakuwa hali gani, na uliyemjukuu atakuwa hali gani, na mpaka mtoke muje muitwe kina nani? Kuna watu huku kwetu wampewa majina mabaya ba. Wasikia ile familia kina maskini. Haya. Yaani inganda ila yenyewe mpaka impewa jina ati wale kina familia kina maskini. Sasa kile unamtaja pale lazima umtaje kwa jina lake. Kina Ali maskini, kina Omari maskini, kina Munira maskini. Yaani kwa sifa au jina hilo kwa sababu ya umaskini wenyewe. Kwa kweli babu yangu alikuwa nacho lakini mimi sina. Kwa nini unibadilishe jina lilozaliwa la wazee wangu nipe jina ambalo la kunitia ila? Haya tu yataka wenyewe. Kama huna masikio ya kusikia, unaelewa? Kama huna masikio ya kusikia, kama huna macho ya kuonea, kama huna mdomo wa kuzungumzia, basi wewe mengine wajitakia. Hujatakiwa na mtu, wajitakia. Kisha baadaye wajajikuta umefanya nini? Umeharibu na umeharibia wote katika watu wako au damu yako. Kuna lawama saizi zafaa ziwaangukie wazee kwa haya tulionayo katika familia au jamii, yote sababu ni wewe. Na ndio maana nilipata wakati mmoja mtoto au watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, sehemu ya Bamburi, wamekaa na baba yao kikao, mimi nikapita nikaitwa. Baba yule akanambia njoo uje uamue hii kesi. Mimi nikaenda kakaa pale kusikiza yale mazungumzo. Mazungumzo yote yalikuwa ni kwa nini baba, hali zetu sisi watoto wako ziko hivi, uliosababisha wewe. Sasa baba ataka kujitetea, akaambiwa la, wewe ulikuwa na pesa, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa mtu wa kisasa, mbona usitufanyie watoto wako mazuri? Ulikuwa unafanyia watu wengine. Ulikwenda ukatizama ndugu zako, ukatizama sijui watoto wa ndugu zako, ukatizama sijui rafiki zako. Leo sisi wanao hatuna mwanzo, hatuna mwisho. Tuko katika hali hii. Wewe usaidia wengine, huku tusaidia sisi. Hasa sisi tuishi maisha ya dhiki, tabu, shida na vile vile ndaa na mambo mengine, idhilal, unyonge, yote wewe. Sasa tukakuuliza swali, we baba, kwa nini ulituweka katika maisha haya? Ulitagua sisi wanao na wajukuu zako waje wateseke, wakati ambao si wako uliwaneemesha Na wasa wana neema zao katika starehe zao na wafanikiwa. Kwa hivyo sisi wanao, hata ukifa leo pesa ya santa pia hatuna kukuzikia. Ulikuwa wafanya kazi nzuri, ulikuwa na pesa nyingi, zote zile ukazitarifisha ukazigawanyiza kwa watu, jamii yako hatuna kitu. Hapa kuna mzee wajitanasua, anataka kujitoa toa katika zile lawama, watoto wamempiga kabari na ikawa roho yake haina raha, na vile vile ajutia kweli, watoto sema kweli, na vile vile hajui ataanza vipi, maanake wakati ushakwisha, ashazeeka. Shazeeka. Kila jambo lina wakati wake. Vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema matano kabla matano, mojawapo ni ujana kabla uzee. Kuna mambo wewe katika ujana waweza yafanya, uzeeni huwezi. Uzeeni hutoweza kuyafanya. Wewe itakuwa unjidhulumu wewe nafsi yako, na vile vile undhulumu wanao, wajukuu zako, kizazi chako kwa jumla. Sasa utakwenda mwambia nini wewe kesho mwanao akiwa anafahamu, akikuuliza swali zito kama hilo, utamjibu vipi? Haya, kwa Mungu nayo kwa utakwenda jibu nini? Kwa wewe uleta duniani watu waje uwatese. Singekuwa ukuzaa basi ungefanywa kama wale ambao hawana watoto. Wewe umpewa watoto na Mungu, unshindwa kuwatengezea dunia yao, uwata mahali paovu, patupu, vile vile pandaa. Hili jambo pia nataka lifikiriwe saa nyingine, lifikiriwe. Watu wengine huatiwa haswa. Kuna wazazi huwatia watoto wa kuwatia tena wakawa wakufa na utajiri, wakawatia watoto mali ya kisawa sawa, wakawatia watoto hazina za kisawa sawa, wakawatia watoto mazuri tele, watoto wakawa wasikia raha kwa mimi nafurahi kuzaliwa na mzee huyu sina mateso, hata kama sifanyi kazi au hata kama si nini hii sitafuti. Ziko familia zitafuti bwana, zinzaliwa kwenye kisima cha kupata. Wao walipotumbukia kwenye maji ya kuzaliwa, walitumbukia kwenye maji ya nini? Ya kupata. Yeye anazaliwa ndani ya nyumba kiko kila kitu na vitu vyote viko, na atavirithi viwe vyake, hata kama hajui hisabu. Zile zero zero zinavyoongezeka kwenye mali yake, kwenye biashara yake na faida, yeye hajui, mpaka amweke accountant. Accountant ndo amfanyie hisabu kwa mali yako sasa ina zero zero ngapi, na kwa namna inavyoitwa au inavyotajwa sahihi, wewe una pesa ngapi, atajue pesa. Utaona matajiri wana zero nyingi bwana, zaongezeka. Sasa zile zero, kuna tajiri mwingine hakusoma skuli au sio hodari wa hesabu, hajui yamaanisha nini kila zero inapoongezeka, mpaka amweke mtu aitwa accountant, amweke mwana hesabu, mtu wa kujulisha zero ile ina pesa ngapi. Hizi neema katika neema za Mwenyezi Mungu tusiziateni, tusizipuuze. Kwa hivyo ikiwa mimi nitakusaidia na wewe jisaidie. Jisaidie kwa kufanya ninachosema, jisaidie kwa kunitafuta, unifikie mimi Mzimle au Mfalme Kaimu, niweze kukufanyia mambo ambayo yatakuokoa wewe na kizazi chako. Kesho siwe katika lawama. Kesho sikimbilie gari la mbunge kulipiga breki kwa mguu. Viongozi waombwa bwana, mpaka mwisho wanaweka nini ndia za kujitetea. Baadhi ya viongozi magari yao anti tinted, kioo si cheupe, cheusi umuoni, ili usifanye nini, usimjue akipita. Baadhi ya viongozi wakimbia swalatul Juma misikiti maalum, wajua hapa kuna waombaji. Leo nasikia kuna msikiti unjengwa sehemu za Nyali, umfitikana huko wa matajiri tu peke yake, waswali Ijumaa wao peke yao matajiri, sababu walikuwa wakiswali misikiti yetu waombwa sana. Sasa wakimbia kwenye kuombwa, wana msikiti wao ambao kutana wao ambao wote si waombaji, wanacho kila ingia hapo si muombaji, anacho kukimbia hao wenye kuombaomba huku misikitini. Na jamii pia zinkimbiwa, aliyepata mpata, aiata jamii yake, akienda kwa familia basi huwa yuwaombwa sana, mpaka sasa mimi nitakufa kwa kuombwa huku. Sasa amua asende kwenye familia yake, zaka miaka mitatu minne hakanyagi kwao mtu, hendi kwao alikozaliwa au kwa jamii yake, sababu ajua nkenda furushi la kuomba litafunguliwa. Mimi sina hichi, mimi nitaka hichi, mimi nakuomba hichi, basi ajua tafashi dhiki. Na hata wewe uje uwekwe katika grupu hilo la kuitwa tafash, dhiki, untaka ima untaka ima hukutaka, lakini si ndio ushakuwa.
Mwenyezi Mungu ameweka sababu ya kujitetea. Aombwe Mwenyezi Mungu, muombe Mola wako kwa njia hizi za kufanya dawa, za kufanya tiba, za kufanya kazi, kujifanyia mambo, ukatoka kwenye mambo fulani. Huwezi wewe kama kujitetea, basi utatetewa na kilio na tozi likiwa lamiminika kwenye jito lako. Kuna watu kujitetea kwao kulia au tozi ikiwa lamiminika laanguka twa chini ya toka kwenye uso wake, jito lake kuanguka kwenye mapaja, ndio kidogo apata afueni, ndio ajitetea hivyo kidogo nafuu yake. Lakini kwa tozi ulikuwa wapi wewe? Usijitetee wakati huo mpaka jito lisiwe na tozi. Walia tu wewe, usiku walia, asubuhi walia, jioni walia, sijui nini adhuhuri walia, mpaka mwisho. Kuna familia zimepewa majina bwana, utasikia kina familia kina Mwakilio. Yani kwao kuliliwa sana, babake sijui nyanyake au ni babu yake alikuwa akilia sana mpaka wale nao kwa kilio, Mwakilio. Haya, na mtoto naye azaliwa mjukuu aitwa Mwakilio. Haya, ili jina ulipata wapi? Ili jina la babu yangu alikuwa akiitwa hivyo. Sababu alikuwa akipenda kulia sana kwa sababu ya dhiki, shida, matatizo, shelewa, njaa, korofi, mikosi, umaskini, yani hasadi. Yani alilia mpaka jina likabakia. Hii ni hasara tena, khusranun mubin, hasara kubwa sana. Qurani yasema khusranun mubin, hasara kubwa. Tusijeni kulia kwa sababu ya kuwa sisi wenyewe si walimaji bwana. Wewe utalia vipi wakati wewe mwenyewe ukataa kwenda shamba kulima? Sielewa. Ulikataa kwenda shamba kulima, utakufa na njaa. Sasa tulimeni. Kulima sababu moja ya kukuepusha wewe kulipigia breki kwa mguu gari la mheshimiwa au kwenda nyumbani kwake ukaambiwa kwanza piga deki, ukimaliza ndio utakupa hiyo shilingi 200. 200 hata si 2000 wala si 200,000. Wapigishwa deki nyumba nzima mheshimiwa, kisha ndio upewe 200. Wako watu ambao maskini ya Mungu wako katika utumwa huo na ujakazi huo, wanyenyekea matajiri, wanyenyekea wafanyabiashara, wanyenyekea mabosi, wanyenyekea wenye nacho, mpaka saa nyingine wallahi, kuna kisa nilielezwa, kuna bosi aliendewa kuomba msaada na bwana mmoja ambaye alikuwa yuamjua, walisoma pamoja skuli wakiwa wadogo. Yule bosi alivyokuwa na kiburi bwana na jeuri, akamwambia yule mwenzake ambaye walikuwa utotoni kusoma pamoja, sasa kwa watu wazima, wewe mpaka leo mfukara, mpaka leo huna, tangu skuli ilikuwa huna ukiniomba mimi. Skuli ilikuwa ukiniomba mpaka pesa za break. Sasa pia ukubwani wajaniomba. Sasa mimi nitakupa, lakini nitakafanya hivi. Nitakuwekea mdomo wako nyuma ya makalio yangu, nishute ule ili shuzi langu. Shuzi langu likitoka tu kwenye makalio yangu, liingie kwenye mdomo wako na wewe ulimize. Ulimize kwa upepo wake na harufu yake. Na wallahi bana, hadithi ya kusikitisha, alifanya, alichukua mdomo akauweka kwenye makalio ya bosi mwenye pesa, akashutiwa, akafungua mdomo akapanua, akamiza harufu pamoja na upepo wa shuzi. Bu! Haya, akifika hapo twalishwa mashuzi kwa sababu ya kuwa hatuna. Si kosa letu hilo. Si kosa letu, na mengi mengineyo yafanyikayo. Dunia ina mambo. Wallahi dunia ina mambo. Kuna watu wapawa, wapewa, watafuta kupata kwa njia za kinamna ya kiajabu sana. Hata wapewapo maskini ya Mungu huwa hata si haki ya kupata. Hawana haki ya kutwaa. Waambie utoe shuzi ulitie mdomoni ndio upewe shilingi ngapi? Upewe shilingi 500 ukanunue chakula cha usiku ukale na mkeo na wanao. Haya, wewe wapeleka shilingi 500 ulilishwa shuzi la mtu kwa mkeo na mwanayo, wewe wenyewe mke na mwana wana wajui kama kulitendeka historia hiyo. Sio? Baada ya kutoka pale waonekaniwa nde wanunua chupa ya maji wasikutua. Shuzi yani likukolea kwenye koo. Pengine ana shuzi la kunuka yeye mwenyewe, pengine wala mijinyama na mijinofu ya kukaa tumboni, tumbo lilichafuka au pengine libadilika. Kisha atukue akupe kitu ambacho chatoka kwenye nini makalio yake kimeoza. Pengine wakapiga miswaki, aona dawa kulitoa ile shuzi kupiga mswaki pale aliposhutiwa mdomoni, akapiga mswaki amalize Colgate nzima ya dukani aliyoinunua, hata ajisafisha kulitoa lile shuzi. Utalitoa vipi na ulimiza?
Wengine wajitia vidole kujikokomoa ili atapike, pengine aona shuzi pia litatapikika, yani shuzi pia atalitoa. Shuzi utalitoa vipi na ni upepo? Si chakula kile kako tumboni kitapanda, ukitoe kwa kooni kishuke, ukimimine kwa mdomoni ukitapike. Huu ndo wakati ulivyo na mambo yalivyo. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, kuwasikitisha sai, kuwasikitisha vibaya sana, tukiwa hatutojiweka sawa. Somo letu la leo twamzungumza rohani wa Mfalme Kaimu, msaidizi wake duniani anayesaidia, ambaye huitwa Kiamba Mkoba. Huyu ni msaidizi namba 5 wa Mfalme Kaimu, rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 5 katika leo marohani 15, aitwa Kiamba Mkoba. Rohani huyu jina lake haswa aitwa Sombwe Kigaagaa. Sombwe Kigaagaa, hili ndio jina lake haswa, Sombwe Kigaagaa. Na rohani huyu ni mlinzi anailinda ras namba 5 katika rasi zile kubwa za mji wa Mombasa tunazozitaja zinazozunguka Mombasa Island. Rasi inayoitwa Ras Kisauni ambayo iko hapa New Nyali Bridge, mkono wako wa kushoto ikiwa watoka town kwenda Kisauni, na mkono wako wa kulia ikiwa toka Kisauni kwenda town. Pale chini kuna rasi yaitwa Ras Kisauni, yalindwa na rohani huyu anaitwa Kiamba Mkoba, kwa jina lake haswa la kuzaliwa aitwa Sombwe Kigaagaa. Sombwe Kigaagaa ndiye anayelinda ile ngome. Na rohani huyu ni rohani ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kutukua ada zote za Pangani za kisheria, kama nilivyosema somo letu, ada na sheria za marohani. Kiamba Mkoba ni rohani anayechukua ada zote za Kipanga. Kuna mambo yabidi niwaambie, huenda mkiyafanya mtakuwa mjisaidia. Kuna mambo wenzangu yabidi niwaambie, niwasomeshe, niwafunze, huenda ukiyafanya ujisaidia, japo utaona au ataona mwenye akili nyingi ni upuuzi. Kuna watu wampitwa na wakati, kwa wao akili zao ni ndefu sana kuliko hata vichwa vyao. Sasa waona mambo mengine ni upuuzi mtupu au ni nini? Ni mambo ya wazee. Sasa wewe hata kama mfano tuseme ni upuuzi ni sawa. Je, ikiwa mambo ya wazee wewe utayadharau vipi mambo ya wazee? Ukijiuliza wewe watoka kwa nani? Yuko ambaye hatoki kwa mzee. Sasa yawaje wewe uwe na wakutangulia kuliko mzee? Na yawaje wewe uwe na mapuuzo kwa mzee, umpuuze mzee? Akiwa wako, akiwa wa mtu, hufai kupuuza. Ukishaambiwa hili ni la mzee, jua hili la kukupita we kimo. Lilikupita umri, likakupita nini? Mato, na hata limepita nini? Zama. Leo wewe wapona kwa sababu ya mzee. Akuzae, akuweke ndani ya nyumba, ukue ndani ya nyumba ya mzee, kisha uje mpuuze mzee. Wakosha kuwa sasa. Na wengine ajabu, waweza kuwa wapuuza lakini una kwako. Wapuuzani na wewe uko kwake yeye mzee. Nyumba ya mzee hata kama yuko hai bado uko hapo hapo. Au ankufa unaitwa wewe ikelia kisha wampuuza mzee. Kuna mtu akapuuzwa na chake. Kwa nini wampuuza mzee na unachokitumia nchake, kilichokustiri nchake, kilichokuweka nchake? Jina watumia lake. Hivyo wewe umalizi jina lako mpaka jina la mzee liingie. Kwa nini wewe utakuwa ni mtu ambaye una madharau na wewe wakataa kataa wazee? Na kwa neno langu la Sauti ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Hata serikali haidharau wazee. Hata serikali inaweka wazee wa mtaa. Mtu mzima nani katika mtaa huu ambaye ajua tarehe ya mwanzo mpaka ya mwisho, ambaye ajua kupatanisha walioteta, ambaye ajua kupewa katoa, ambaye aweza sema nasaba? Basi tumpeni mamlaka. Tumuite mzee wa mtaa. Labda ikiwa wewe umpe uzee wa mtaa lakini hujui maana ya uzee wa mtaa, Lakini wazee wa siku hizo za nyuma, si hata wazee wa majumbani waliotuzaa, wazee waliokuwa wasimamia mamlaka ya mitaa, kwa huu ni mzee wa mtaa, alikuwa ni mtu ashinda chifu, amshinda chifu kwa kujua, kwa sababu chifu mwenyewe ufika mahali akawa hajui, aitwe mzee au amtafute mzee au kakae na huyo mzee wa mtaa, ndio afanye nini, aelezwe, angalia, huu ni mtoto wa kina fulani na saba yake ni kina fulani, kina fulani, kina fulani, mpaka babu yake wa tano wa sita ni kina fulani, hawa mlango wao waitwa kina fulani. Wewe chifu humjui, ulikuwa hujazaliwa. Chifu hawezi mdharau mzee wa mtaa. Wewe hufai kumdharau mzee wako aliyekuzaa hata kama hukumuona. Sisi twaona baba, twaona mama, kuna babu na kuna nyanya, kuna aliyemzaa babu na aliyemzaa nyanya. Hawa wewe wajua histori zao. Pengine wewe ulipozaliwa wao walikuwa washaondoka duniani, lakini hufai kuwapuuza kwa kuwa utaambiwa kitu hichi ilikuwa babu yetu akikieka, kitu hichi ilikuwa babu yetu akikifanya, kitu hichi ni cha babu yetu. Sasa upuuzi, tupeni huu. Wamtupa babu, usijitupe wewe. Ukitupa babu unjitupa wewe, ukilitupa la babu unjitupa na wewe pia. Sasa wengine hufanya hivyo, baadaye wakaja wakajikuta wanatupika kweli. Yaani kama ulivyoyafanya ukayaharibu, sasa na wewe unaharibikiwa. Sasa atafuta vya babu. Wajua babu yangu alikuwa na kitu fulani, wajua kwetu kulikuwa kufanywa jambo fulani, wajua nini. Sasa wayatafuta baada ya shakuharibikia. Mbona wewe zama hazikukughuri? Mbona wewe unatumia akili ya wale waliosema Waswahili wala unyapo, yani wanyaulapo, pale unapokula ndio wapatia mavi, kisha kesho utakula wapi? Mtu hanyii jamvi ambalo alikilia akalia au akalalia, kisha ukishalinyia utakula wapi? Utalala wapi? Hii ndio hasara sasa. Sasa vizazi vyetu vya leo, au nazungumza na kila anayesikia, sizungumzi na watu wadogo mimi, nazungumza hata na watu wazima. Angalia puuza puuza zako leo uko wapi? Puuza puuza zako leo na kusikiza sikiza ya watu leo uko wapi? Si watukano na watoto wako, si mleta majanga kwenye familia yako, si ukosa hao waliokuwa ukiteza nao kenda nao mbio, mkila pamoja mkitembea pamoja, wa wapi? Umbakishwa wewe na watu wako wa nyumbani, unyo unyo tena, yaani mwavutana vutana, kula tugaanye, sahani hizi zilizopikwa hazitoshi watu, hawe nipunguzie, wewe nipunguzie, watu wapunguziana wali sasa. Mtu aweza akala asishibe kwao, sababu hakuna hali njema, hakuna hali njema. Atoke akale na kwa rafiki au jirani, kwa sababu nyumbani kwao hakumtoshelezi. Na zamani majumba yakitosheleza bwana. Zamani mtu akila kwao akienda kwa jirani akiambiwa kula, aeleza mambo ya jirani, mimi ninashiba. Leo watu hawashibi mpaka wajipeleka wenyewe nyumba za majirani. Ajitenda jizungumzisha habari za mpira au habari za siasa ili nini? Kipindi chakula kimfika ambaye karibu. Kwa sababu kwake ajua akila au kwao hakumtoshelezi akashiba. Watu wanaandaa. Watu wanaandaa za kihali. Watu wanatoa peupe, wanatoa patupu. Sasa kuna kitu nitawafundisha leo chaitwa ada. Nisikizeni kwa makini. Na mufate na mutende kazi. Wazee wetu walikuwa wakifanya ada. Wazee wetu walikuwa wakifanya ada. Na kila jambo lina ada yake. Na ukilifanya japo utaona ni upuuzi, kumbe umfanya jambo lenye maana. Utakuja ona natija, faida na maendeleo au mafanikio yake. Yatakiwa tuelewe, kwa sababu sisi si wenye kuelewa. Wengi hata watu wazima wa leo si wale watu wazima wenye kuelewa. Ni wale watu wazima ambao walewa, wanwa uraibu wa tembo ama uraibu wa maneno. Watu washiba mpaka siku hizi ulevi wa maneno. Mtu azungumza sana mpaka mwisho anakuwa mlevi wa maneno. Azungumza nothing. Hazungumzi la maana, hazungumzi litakalokuja kufaa watoto wake na wajukuu zake. Azungumza kuwa yeye ni speaker au ni speaker au yeye ni toka. Mpaka yuko kwenye TikTok ambaye yeye ni best TikToker.
Na mambo kama haya. Sasa mambo mengine twatwa na wakati sisi na twayawata ya kina babu, alafu tukifikia ubabuni twayatafuta. Maanake ule ubabu ule udharau wewe pia utaufika uitwe babu. Sasa wataka kufanya mambo ya kuokoa wanao na wajukuu zako, ukiangalia hali zilivyo milangoni au ndani ya majumba, washindwa namna ya kuwaokoa. Ulipuuza, uliutupa wakati, ulifuata ya wengine ukata yako. Sasa wababaika sasa, na hayatokufaa ya mtu. Waambiwa kinachokufaa ni chako, cha mwingine hakikufai. Hii ni elimu. Kwa hivyo kuna neno linaitwa ada. Kuna ada sampuli nyingi, lakini leo nitafundisha ada moja ya huyu Kiamba Mkoba ambaye rohani wa Mfalme Kaimu, msaidizi duniani, anayepokea ada za watu. Utaenda pale Ras Kisauni, uende ukatupe hizi ada. Ada nini? Ada ni pesa, riali, shilingi nyeupe zile za kung'ara. Katika kila jambo linalokupata kuna ada yake, ili ukifanya hivyo utapata mafanikio makubwa na utatoka kwenye shida zako, matatizo yako na ufukara wako. Sasa kuna ada ya mtu kuolewa na mwalimu au mtabibu au mganga. Ukiolewa mume wako ni mwalimu au ni mtabibu au ni mganga, yatakiwa uende pale Ras Kisauni ukatupe shilingi 7 za kung'ara, ukarushe shilingi 7 za kung'ara. Kwa hivyo kama mimi mke wangu atakiwa ende akatupe pale ada ya shilingi 7. Kuna ada ya mtoto wa mwalimu. Nishamoa mke wangu tunzaa. Tukishazaa yule mtoto wetu akishakuwa, yataka tumpeleke pale tukamwambie tupa shilingi 7 zako, na yeye atupe shilingi 7 nyeupe za kung'ara za shilingi shilingi zile nyeupe, na yeye arushe shilingi 7 zake, atoe ada za marohani wake. Vile vile kuna ada namba 3 ya kuteremka panga ya Mzimle. Ikiwa za kuteremka kule Mzimle pangani, kwenye rasi yenyewe ya Mzimle ambako kwa Toilet House au Mama Ngina, washuka na shilingi 11 nyeupe za kung'ara za Kenya. Ukifika kule chini baharini, wazirusha kwenye maji ya bahari. Ni ada ya kuteremka rasi Mzimle ya kushuka kule pangani. Namba 4, kuna ada ya ambaye ashawahi fanyiwa shughuli yoyote ya rohani, japo shughuli moja, kama ulisomewa dhikri rohani wako, kama ulipigiwa upato rohani wako, ulifanyiwa upato, kama rohani wako alifanyiwa chano, kama rohani wako pengine alinadiwa, shughuli yoyote ambayo rohani wako ashafanyiwa, yatakiwa uende pale ukarushe shilingi 21 nyeupe, yani ada za riali 21 nyeupe pale Ras Kisauni. Kuna ada namba 5 ya mtu kufagia pangani au kilingeni. Ikiwa wewe hujaliwa mpata mamlaka au cheo cha kuambiwa hapa mahali pa tiba na dawa, watu waja wengi wakisaidika napo, lakini wewe ndio utakayepashughulikia kupafagia na kupatengeza. Kuna ada yatakiwa ukaitoe pale Ras Kisauni ya shilingi 9 za kung'ara, riali 9. Vile vile kuna ada ya kumiliki mbwisho wa marohani. Ikiwa wewe rohani wako ampata, antengezewa, anunua mbwisho wake na unaumiliki sasa unao, basi peleka pale Ras Kisauni ada ya shilingi 4 za kung'ara, riali. Vile vile kuna ada ya kula chano cha pangani. Ikiwa ni mtu yoyote chano si chake, lakini kilikuwa chafanywa rohani au mtu mwenye rohani, kisha wewe pia ukapata kula, basi watakiwa ukapeleke riali 6 au ada ya riali 6 pale Ras Kisauni, urushe kwenye maji ya bahari. Vile vile kuna ada ya anayelala na kutumika katika uganga, atakiwa atupe kwenye Ras Kisauni riali 11. Vile vile kuna ada ya aliyempa kaimu mnyama. Yaani pengine ulipokuja kwangu Katika vitu ulivyoniletea zawadi, uliniletea mnyama, ng'ombe, mbuzi, kuku, zawadi. Sasa ukishanipa kitu kama hicho, yatakiwa upeleke ada ya shilingi 9 za kung'ara ambazo zaitwa riali, shilingi shilingi, Ras Kisauni pale ukazitupe, warusha kwenye bahari. Ina maana nitakuja kufundisha mwisho maana yake nini. Vile vile mji wa Mombasa una mambo yake na siri zake jamani, si miji kama miji mingine. Tahadharini kwa wageni msiojua wenyeji wa mji huu. Mliyakuta mambo yako na yafanywa, kisha nyinyi mkaja mkapalia uzaa, mkaja mkafanya nini? Mkafifia uzaa, mkaja mkafanya nini? Mkawapuuza wenye mambo yao. Lakini waishao ni watu, mambo hayeshi. Nasema neno hili nataka kila mtu anisikie. Waishao ni watu, mambo hayeshi, ya pale pale. Kwa hivyo ikiwa wazee walikwenda, vijana wako washakuja. Vijana fanyeni, kwa sababu hiyo muweze kumudu uzito na utendakazi na vile vile kujikomboa katika haya ambayo mwayakuta yako sasa. Mwalia saa nyingine utasikia vijana wasema, oh, tuzidi wa nguvu, oh, watu wanakuja wengi wa bara wanakuja Mombasa, oh, sijui Wasomali wanunua majumba mengi, sisi hatuna majumba tena, oh, sisi twatolewa mijini twapelekwa sijui nini mwituni. Jamani, waliwashika kwa nguvu wakawaburuta wa watu, waliwabeba, waliwafunga kamba na cheni wakaunganisha na krini wakavuruta watu. Mwingine muyakoroga, mlipohata yenu mkawapa wenzenu. Sasa lawama za nini? Muyata yenu mkawatia wenzenu, lawama ya nini? Kuna mambo hapa yanatendeka katika miji na katika sehemu zetu hizi, majuto baadaye kwa wajukuu, majuto nitakuja yaeleza huko mbele tukiendelea kusoma. Pia vile vile kuna ada ya mtu ambaye jini wake alipanda kwenye kichwa chake na akazungumza. Ikiwa rohani wako ashapanda kitwani na ashazungumza akasema maneno, basi kuna ada yake ya kuitupa katika hiyo ras Kisauni, nao ni ada ya riali 4 za kung'ara nyeupe. Vile vile kuna ada ya uvumba wa Pangani. Ikiwa wewe ushanunua uvumba ukaniletea Kilingeni au Pangani, ukaniambia ba, hii ni ada yangu ya uvumba, kuna na ada yake ya shilingi 9 za kung'ara, ukarushe katika ras Kisauni. Vile vile kuna ada ya mganga anayeapishwa kiapo cha kazi yake kwa mfalme Kaimu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, awe mwaminifu kwa watu na kwa marohani. Kwa hiyo ni mtabibu au ni daktari atakayetibu watu, asiwaendee watu kinyume katika kazi hii ya utabibu ambayo ni kazi ya udaktari na ni kazi ya Mungu. Vile vile atapeleka ada za shilingi 6. Vile vile kuna ada ya mgeni kuja Kilingeni au Pangani. Ukiwa wewe waingia nyumbani kwangu kuja kufanyiwa shughuli yoyote, yatakiwa uwe na ada ya shilingi 2 za kung'ara za riali, ambazo itakuwa ni ada hizi zikatupwe pale Kisauni, rasi ya Kisauni. Vile vile kuna ada ya mshuhudisha au mshuhudishi wa kusafishwa mkoba. Kama kusafishwa mkoba wa rohani au wa kiganga, wewe ukiwa ukashuhudia, ulikuwa uko pale ukaona unavyosafishwa, kuna ada ya riali 8 wafaa upeleke rasi Kisauni. Vile vile kuna ada ya mpiga cheo Pangani, kile cha marohani, kengele ile ya marohani, apeleke katika rasi Kisauni ada ya riali 6. Vile vile kuna ada ya kutandika jamvi la Pangani. Ikiwa wewe unkuja mahali kama hapo kwenye shughuli za marohani, ukawa unshika kitu watandika ambalo jamvi, mkeka watandika kwa vile watu watakaa, basi una ada ya riali 11 kuzipeleka katika rasi ya Kisauni. Vile vile kuna ada ya kumfukiza kilingeni, yani ya kufukiza kilinge cha kaimu. Pia wewe ulitia uvumba au bani au uji kwenye kilinge cha kaimu, wapaswa utie ada ya shilingi 9 ya riali kwenye rasi Kisauni. Vile vile kuna ada ya aliyemzalia mwalimu mtoto wa kiume, mwana wa kiume, ada ya riali 6. Vile vile kuna ada ya aliyemnunulia kaimu utepe Pangani au uteo, ada ya riali 21 kutupa katika rasi ya Kisauni. Vile vile kuna ada ya mvaa kilemba, kama ulivishwa kilemba hapa Kilingeni au Pangani, basi ni riali 8 za kutupa katika rasi ya Kisauni. Vile vile kuna ada ya mfukiza kinu Pangani ni riali 21. Vile vile kuna ada ya mkalia kiti cha bendera chake binafsi cha rohani, akikelishwa kiti cha rohani wake, ada ya riali 7. Vile vile kuna ada ya muongoaji wa majini Pangani au wa marohani. Vile vile kuna ada ya kumvisha tambi mfalme Kaimu, ada ya riali 16. Vile vile kuna ada ya msafishaji na mfukizaji wa ala ya mfalme Kaimu. Ala ya mfalme Kaimu ni upanga. Upanga wa mfalme Kaimu mwenye kufukiza atakiwa atoe ada ya riali 21. Vile vile kuna ada ya mwoshaji au mwashaji moto Pangani kwa ajili ya kazi, yule anawasha jiko, riali 9 apeleke Ras Kisauni. Vile vile kuna ada ya mlia na kaimu, yaani unatoka nyumbani kwako ukifika hapa wanaeleza matatizo yako, mara walia. Kuna ada yake lazima utoe shilingi 9 ipelekwe Ras Kisauni. Vile vile kuna ada ya mtu ambaye jini wake ashatoa jina Pangani au ashapewa jina, ni ada ya riali 19. Vile vile kuna ada ya mtu ambaye ashawahi ota sura za kaimu au mwalimu usingizini wa Mzimle, ni ada ya riali 19. Vile vile kuna ada ya mwanaharusi wa Pangani, yaani wewe uliolewa hapa tukakufanyia harusi hapa, ukaolewa au ukaoa hapa, tukakupa bibi, tukafanya simamia sisi harusi yako, una ada ya riali 6 ya kutoa ya Ras Kisauni pelekwe. Vile vile kuna ada ya mwanamaji wa kaimu ambaye ashawahi kufunguliwa siri za uganga wa kaimu au wa marohani wa Panga ya Mzimle, anatoa ada ya riali 42. Vile vile kuna ada ya mpika chano Pangani riali 11. Vile vile kuna ada ya mbebeshwa upato wa Pangani riali 6. Vile vile kuna ada ya mteka maji Pangani riali 9. Vile vile kuna ada ya msafirishaji au msafiri pamoja na kaimu. Kwa baba enda safari ya mji wa mbali au nchi nyingine, ukafatana naye wewe kama msaidizi wa kazi zake au msaidizi wa uganga, utatoa ada ya riali 21. Vile vile kuna ada ya mtu ambaye ashavishwa pete nyeusi ya kaimu, mfalme Kaimu, inayoitwa pete ya murua. Kuna pete hapa nyeusi ambayo ya kazi ya kuvuta mambo ya watu yawe haraka. Ukivishwa hiyo pete ni kubwa, yatakiwa utoe riali ya ada ya Pangani ya shilingi 12. Vile vile kuna ada ya mbeba kiti cha kaimu. Ikiwa uenda mahali kwenye shughuli ukakibeba kile kiti, watoa riali 12. Vile vile kuna ada ya kupakatwa na mfalme Kaimu au ruhani wake yoyote, ada ya riali 64, 64, 64. Vile vile kuna ada ya kupewa ala ya mfalme Kaimu ukaifanyia shughuli yoyote, ni riali 21 za Pangani. Vile vile kuna ada ya kuketishwa kwenye mkoba wa mfalme Kaimu, kukelia mkoba wa Kaimu, ada ya shilingi 41, riali 41. Vile vile kuna ada ya mvunjanazi Pangani, riali 16. Vile vile kuna ada ya mlisha halua au tende Pangani, riali 6. Vile vile kuna ada ya mlazi wa kilingeni, mwenye kulala kwenye kilinge, ada ya riali 19. Vile vile kuna ada ya mlizi wa Pangani, ada ya riali 41. Vile vile kuna ada ya kupelekwa mwitu na kaimu au kutunda vuo, riali 21. Vile vile kuna ada ya muadhini wa Pangani, mwenye kuadhini, riali 21. Vile vile kuna ada ya kupewa mwenye mbwisho wa kaimu kuubeba, riali 20, riali 62, riali 62. Vile vile kuna ada ya kuvishwa pete Pangani na marohani wa mfalme Kaimu, riali 4. Vile vile kuna ada ya kupakatishwa mwana wa panga na mwana wa marohani, riali 6. Na vile vile kuna ada ya mfuta msiba Pangani, kama mtu alifiliwa sasa atakatuondoe msiba wake kirohani, rohani wake ajulishwe, na vile vile msiba uondoke usiokaleta msiba mwingine, atoa riali za ada za kipangani za kupelekwa Ras Kisauni ambazo ni riali 4. Haya mambo ambayo yatakiwa muyahifadhi kwa namna ilivyosemwa, na ikiwa wewe mwanati wa mji au mwenye mji, au ikiwa wewe pengine ni mtu wapenda rohani wako na asili za jadi za wazee wako, na vile vile wewe ni mtu ambaye hutaki kizazi chako kiteseke, wala kizazi chako kifanye nini, kiwe kitakuwa hakina mshiko mshiko, kiwe kitakuwa chajitafuta pa kujiweka kisipaone, basi fanya mambo kama haya ikiwa wewe ni mwana halisi wa kirohani na rohani wako. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwaaga na kuambia Sauti hii yawapenda sana na nyinyi ipendeni zaidi insha Allah. Vipenzi vyangu nawapenda sana kama muipendavyo sauti ya Mzimle. Sina budi vile vile kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi kwa matayarishaji ya mavazi yangu. Na waaga kwa kuambia tutaonana kipindi kijacho inshallah kwa somo lifuatalo. Karibuni sana.